أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu mpendwa msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni dua ya mwezi 25 katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dua yasema: Allahumma ij'alni fihi muhibban liawliyaik wa muadiyan lia'daik mustannan bisunnati khatamin anbiyaik ya asima qulubi nabiyin. E Mwenyezi Mungu, nijalie niwe mwenye kuwapenda mawalii wako, mwenye kuwachukia maadui zako, na mwenye kufuata mwenendo wa hitimisho la mitume wako, ewe mwenye kuzitakasa nyoyo za mitume. Dua leo inatufundisha mafunzo katika mafunzo ya Uislamu ambayo ni muhimu sana kwa kila ambaye ni Muislamu awe nayo na kuyafanyia kazi. Funzo la kwanza ni pale dua hii inaposema: Allahumma ja'alni fihi muhibban liawliyaik, E Mwenyezi Mungu nijalie niwe mwenye kuwapenda mawali wako, niwe ni mwenye kuwapenda vipenzi vyako. Binadamu matendo anayoyafanya katika maisha yake kwa njia moja au nyingine huathirika na ile hisia yake aliyokuwa nayo kwa matendo yale. Hisia mojawapo ambayo zinamfanya binadamu kuyafanya matendo, mojawapo ni kupenda kitu, na hisia nyingine ni pale anapokichukia kitu. Huyu aweza ukifanya kitu fulani kwa kuwa tu ndani ya moyo wake kuna ile hisia ya kukipenda kitu hicho. Mathalan, mtu ataondoka anaelekea labda kwenye uwanja wa mpira, ni kwa sababu ana ule upenzi au ile mapendo ya kupenda mpira, anafanya kitendo hicho kwa sababu anapenda. Mwingine anafikia labda mathalan kumdhuru mtu mwingine kwa sababu ya kuchukia. Kwa unakuta kupenda na kuchukia ni hisia miongoni mwa hisia za binadamu zinazoathiri yale matendo anayoyafanya. Bali utakuta asilimia kubwa ya binadamu hisia hizi za kupenda na kuchukia ndizo zinaongoza karibu asilimia kubwa ya maisha yao. Sasa kwa kuwa ndivyo binadamu alivyo, mimi nikiwa binadamu kama wewe uliyesikiliza ni binadamu, tuna hisia za kupenda na tuna hisia za kuchukia. Lakini tunafunzwa ni kitu gani ambacho tukipende sasa kama wale ambao ni wafuasi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mojawapo wa vitu tunaamrishwa hapa katika dua hii kuweza kuwa navyo ni kuwapenda wale ambao ni mawali wa Mwenyezi Mungu, wale ambao Mwenyezi Mungu anawaita ni vipenzi vyake, ni marafiki zake. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuweze kuwapenda wale ambao ni mawali wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu kuwapenda wapendwa wa Mwenyezi Mungu kwaweza kutufanya nasi tukawa ni wapendwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa ni wapendwa wa Mwenyezi Mungu tayari tumeingia katika njia ya kufaulu. Kwa ile hisia tu ya kuwapenda tu basi Mwenyezi Mungu atatupenda. Ikiwa mimi nitampenda mpenzi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atanipenda, atanifanya mimi kuwa ni mpenzi miongoni mwa wale wa vipenzi vyake. Kwa ile hali ya kupenda. Kwa nini tutakachokipenda kama Waislamu, ni ambayo tunahitaji kukipenda kama wafuasi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwapenda wale tunawajua kwamba hawa ni wafuasi wa Mwenyezi Mungu, hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu, hawa ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukishawatambua tusijenge ile chuki, bali tupende tujilazimishe na yale mapenzi kwao. Nukta ya pili, wa muadiyan li'a'daik, mwenye kuwachukia maadui zako. Nijalie niwe ni mwenye kuwachukia wale maadui zako. Katika maisha yetu tunawafahamu binadamu ambao wao katika siku yao nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho Wameijaza na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila sampuli. Mwenyezi Mungu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ikiwa atafahamika binadamu wa sampuli kama hiyo ambaye hawezi kurekebishika, hawezi kunasihika, hawezi kupewa nasaha akaweza kurekebika, akaweza kubadilika, ikishadhihiri hali kama hiyo kwamba huyu amepituka mipaka katika kumwasi Mwenyezi Mungu kwa makusudi, hali ya kuwa anajua, na baada ya kuonywa na baada ya kunasihiwa, basi yeye Mwenyezi Mungu nijalie mtu wa sampuli kama hiyo, niweke ndani ya moyo wake chuki ya kumchukia mtu wa sampuli hiyo, kwani ikiwa nitamchukia adui wa Mwenyezi Mungu tayari nitakuwa ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu, na ikiwa kinyume chake nitampenda adui wa Mwenyezi Mungu, upo uwezekano mkubwa nami nikawa pamoja na yule adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunafunzwa katika sehemu ya pili ya dua hii ya mwezi 25 kuwa tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe mwenye kuwachukia wale ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Nukta ya tatu, mustannam bisunnati khatami anbiyaik. Mwenyezi Mungu nijalie niwe ni miongoni mwa wenye kufuata mwenendo wa hitimisho la mitume wako, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alivyokuwa akienda ndivyo nami niende, aliyokuwa akiyatenda ndivyo nami niwe yakiyatenda. Hayo yote Mwenyezi Mungu siwezi kuyafanya ila mpaka utakaponijalia wewe. Ndiyo sababu na kuomba unijalie nifanye hivyo, kwani anayefuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiye anayefuata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tu Mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaongoza binadamu. Amepewa dhamana hiyo ya kuongoza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo njia atakayoifuata yeye ni ile ile njia ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu kuweza kuwaongoza watu waifuate. Kwa hiyo ikiwa mimi nitaifuata njia kama hiyo, basi ninaamini kwamba nitakuwa nimeifuata ile njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafunzo matatu tunayopata ndani ya dua hii ya mwezi 25, ambayo kwanza ni kuwapenda mawalii wa Mwenyezi Mungu na kuwachukia maadui zake na kufuata sunna ya mtume wake. Sasa tunaomba Mwenyezi Mungu kwa kigezo kipi? Kigezo tunachokitumia kwa kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo ni kile kigezo cha kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni yule ambaye tunamwita ya asima qulubi nabiyin, ewe mwenye kuzitakaza nyoyo za mitume. Yani Mwenyezi Mungu ndiye huzitakaza zile nyoyo za mitume kuweza kuwa safi, kuweza kumfanyia kazi inavyotakikana. Sasa kwa sifa hiyo aliyokuwa nayo ya kuweza kuzitakasa nyoyo hizo, nami naomba Mwenyezi Mungu aweze kuutakasa moyo wangu uweze kuwapenda wapendwa wake na kuwachukia wale ambao ni maadui zake, na moyo huo uweze kuwa na hamasa na shauku ya kufuata ile njia ya yule wa mwisho miongoni mwa mitume wake aliowatuma katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaishia hapo tukisema wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.